Yes, mambo ni aje mwanafamilia wa Jado Trending, lakini pia mwanamichezo popote pale ulipo. It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Jado Trending tunakuandalia taarifa ama tetesi ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha baadhi ya wachezaji ambao wanajiunga na vilabu vyetu vya Simba pamoja na Young Africans katika dirisha dogo hili, no, dirisha kubwa I mean, la usajili kuelekea msimu mpya wa ushindani wa 2026 2027. Yes, na moja kati ya taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ama imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambayo inamhusisha Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans lakini pia mchezaji wa sasa wa Pyramids ya kule nchini Misri. Anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba ya hapa kwetu Tanzania. Hii ni taarifa ambayo kidogo imezua mjadala kutokana na uwezo ambao alikuwa nao Fiston Mayele kwa sasa, lakini pia klabu ambayo wanachezea Fiston Mayele. Watu wengi ni kama wanaona kwamba Fiston Mayele hawezi kurudi tena kucheza Tanzania kwa maana ameshavuka level ya kucheza hapa Tanzania. Watu wengi wanaamini kwamba ligi yetu bado hauwezi kuifananisha na ligi ya Misri. Kwa hiyo ndio maana wameibua mjadala mkubwa kwamba no, hii ni taarifa ambayo haiwezekani kabisa Fiston Mayele kurudi kucheza Tanzania kwa maana ni kama alishavuka. Na ni kweli kiwango chake kiukweli Fiston Kalala Mayele ni kiwango kikubwa sana kwa hivi sasa. Wengi tumemshuhudia kwenye kombe la dunia. Amefanya vizuri sana kwenye kombe la dunia, lakini niwakumbushe tu kwamba Fiston Kalala Mayele mkataba wake pale Pyramids umefika mwisho na hajataka kuongeza mkataba. Kwa hiyo tunaweza kutegemea kuona lolote, maybe taarifa hizi zikawa ni za kweli, Fiston Kalala Mayele akatoa Msimbazi au vipi, lakini ukweli ni kwamba Fiston Mayele kwa hivi sasa mkataba wake pale Pyramids umeisha na hajataka kuongeza tena mkataba. Kwa hiyo huenda anaenda kutafuta changamoto nyingine kwenye timu nyingine. Kwa hiyo kama Simba Sports Club wanamtaka, wanaweza kumchukua kwa sababu kila kitu kinawezekana. Watu wengi wanapenda kubeza kwamba Simba hawana uwezo wa kumchukua mchezaji kama Fiston Mayele kutokana na uwezo wake aliokuwa nao, lakini kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tutegemee kumuona Mayele akitua pale Simba Sports Club. Hii itakuwa ni babu kubwa kwa sababu Mayele ni mchezaji ambaye amecheza hapa Tanzania, amecheza Young Africans kipindi hicho, amecheza ikiwa ni Young akiwa kwenye ushindani mkubwa na Simba, na Mayele alikuwa ni mchezaji ambaye ameleta sana motisha kwenye ligi yetu ya Tanzania akiwa ndiye mchezaji ambaye ameifunga mara nyingi Simba Sports Club. Na akiwa ameondoka hapa Tanzania akiwa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa Young Africans, lakini pia wapenda soka. Kwa hiyo akirudi hapa Tanzania itakuwa ni babu kubwa, itakuwa ni furaha kwa wanasoka, lakini pia itakuwa ni huzuni kwa wana Young Africans na furaha kwa wana Simba Sports Club. Kwa hiyo tutegemee kumuona Mayele akitua hapa Simba Sports Club ama vipi? Tuwekee maoni yako hapo, lakini kabla tujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe ili uwe mwanafamilia kabisa na usiweze kupitwa na taarifa ama updates zote ambazo sisi tunakuandalia hapa. Na ukisubscribe usisahau pia kuturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Yes, kwa hiyo taarifa ambayo tumeipata ndo hiyo, na sisi sio wachoyo, tukaamua taarifa hiyo tushare na wewe. Fiston Kalala Mayele anatua Simba Sports Club akitokea kule nchini Misri ambako alikuwa akicheza. Tunakumbuka ama nikukumbushe tu wewe kama ulikuwa hujui kwamba pale Misri ama pale Pyramids ambako amecheza kwa kiwango kikubwa sana akiibuka kama mfungaji, lakini pia ameisaidia sana Pyramids kwenye mashindano mbalimbali kama ya mashindano ya CAF Champions League, lakini pia na mashindano ya pale yote yaliyofanyika pale nchini Misri. Kwa hiyo Mayele anatoka pale Misri akiwa ni mchezaji ambaye ameweka historia yake, historia ya aina yake, ubora wake, lakini uzoefu wake wa kuliona lango, nafikiri ndo sababu ama kitu ambacho kitabaki kwenye mioyo ya mashabiki wengi wa football hapa Tanzania, lakini pia Huko nchini Misri. Fiston Mayele ameibuka ni mchezaji ambaye hana muda mrefu kwenye football toka ameanza kushine, lakini amefanya makubwa sana ambayo ni baadhi ya wachezaji wengi sana hawajaweza kufanya hivyo. Fiston Kalala Mayele alitoka kwao Kongo, anafikiri miaka kadhaa iliyopita, si muda mrefu sana. Maisha yake ya mpira na mafanikio makubwa yameanzia hapa Tanzania akiwa na klabu ya Young Africans ambako alitoka na timkia huko nchini Misri, lakini hivi sasa anahusishwa kurudi Tanzania kujiunga na Simba Sports Club. Tutegemee kumuona Simba kwa sababu vilabu hivi vinafanya mabadiliko makubwa, vinafanya usajili mkubwa kuelekea kwenye msimu mpya. Lakini pia niwakumbushe tu Simba Sports Club anaweza kumsaini Mayele kwa sababu Simba ni klabu ambayo hivi sasa inatazamwa na watu wengi barani Afrika, lakini pia dunia nzima, na kutokana na uzoefu ambao Simba wako nao na mashindano ambayo wanacheza ya CAF Champions League, sio ajabu kumuona mchezaji kama Fiston Kalala Mayele akijiunga na Simba Sports Club, kwa maana ni uwekezaji tu ambao wanafanya kujiandaa ili kuleta ushindani baina ya vilabu ambavyo vinashiriki mashindano hayo. Yes, kwa hiyo taarifa ambayo tuko nayo ni hiyo. Kabla sijaondoka nikukumbushe tu hakikisha kwamba una subscribe, lakini tuwekee maoni yako hapo kwenye comment section. Nini maoni yako kuhusu ujio wa Fiston Kalala Mayele ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Yes, bye bye.